Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Sisi tunachokiomba angalau serikali wazidi kuboresha mifumo yetu kama ya umeme pamoja na maji, ndio vitu ambavyo vinatusumbua kiujumla, ili sasa tuweze kufanya kazi zetu kadiri ya tunavyoweza, kulingana na kwamba kwa mfano unakuta tuna wateja wengi ambao wana kaboni na nini, lakini sasa mitambo unakuta inapungua kwa sababu tunakosa ule umeme. Tunataka tuweke mitambo lakini umeme unakuwa ni tatizo kwetu. Kwa hiyo tunaomba serikali kama serikali watuongezee angalau waweke mfumo vizuri wa umeme utakaotusaidia katika kazi zetu.
Mimi kwa jina naitwa Daniel Kalambas Ngonyani. Mimi ni manager wa planti ya Juma Kayanda Andrea. Planti hii iko katika kijiji cha Rwamgasa katika wilaya ya Geita. Nipo hapa kwa makusudi mazuri tu ya ujenzi wa taifa pamoja na uchumi. Mimi ninapokuwepo hapa ninakuja kusafisha au kufanya uchenjuaji wa dhahabu kwa mara nyingine ya pili kutokea kwenye leaching plant, ninaleta hapa kwenye elution plant kwa ajili ya kuja kuchenjua. Na ninapomaliza kuchenjua, serikali inakuwepo kwa ajili ya kuchukua kile ambacho ni stahili yake. Kwa mfano, wanachokichukua kwetu ni mrabaha wa serikali au royalty ni 6% ya mapato yangu nakayo kwa nimeyapata baada ya kuwa nimezalisha.
Napita W Ndaki, natoka Nyarugusu. Nimekuja hapa kwa ajili ya process kama mlivyoziona hizi za hizi dhahabu, na matokeo ndio tumepata hayo. Na kweli shughuli zetu ni ngumu, zina changamoto nyingi. Changamoto zenyewe zinakuja kutokana na uendeshaji wake ni mgumu, kwa sababu kuanzia marudio menyewe unayanunua kwa bei kubwa. Baada ya kuyanunua kuna ushuru huko unatozwa na halmashauri. Kila gari unatakiwa ulipie shilingi 30,000 unapoisoma kuipeleka plant. Unapofikisha pale, basi ndio kazi inaendelea juaji. Sasa unapomaliza kuchenjua na kuleta hapa, pata hapa ni ile bei ya soko ya kutokuwa na msimamo. Maana kama mlivyoona waandishi wa habari, kama mlivyoona bei inayopigwa hapa ni ya Ulaya ambayo imetoka kwenye mtandao. Mimi hapa ninapotoka hapa naenda kwenye mabroka wetu wanaonunua, uwezo kaibukuzia ile bei ya 90.
Mwisho, baada ya kupitia process zote ambapo mpaka tukafikia hatua ya kupima dhahabu. Sasa ina maana kwamba sasa hii dhahabu tunaileta kwa ajili ya kupima kwenye mzani ili kupata ni gramu ngapi. Sasa tunaomba Bwana uchukue hii dhahabu uweke kwenye mzani hapo.
Huu ni mzani kwa ajili ya uzito. Kwa tunaweka tuna gramu
Sasa soma hapa tumepata gramu 348.78.
334.7.
Subiri kwanza, bado haijakaa vizuri.
Tulia kwanza, msitikise.
Hata tatu na 334.60.
300 6.
Hizi sasa ndio gramu ambazo tumezipata kwa kutumia mzani. Sasa hatua inayofuata, kwa sababu huu mzani hauwezi kubeba
Huu hauna kapasiti ya kubeba zaidi ya gramu 300, kwa hiyo itabidi tuikate hii dhahabu kwa ajili ya kupata purity ya hapa.
hauna nafasi ya kubeba gramu hizo. Kwa hiyo ina maana kwamba hii dhahabu inakatwa, kibaki kipande kwa ajili ya kuingiza humu ili tuweze kufanya nini? Kupata purity ya dhahabu yote nzima. Kwa hiyo anaenda kukata hapa.
Tini natokea halmashauri ya mji wa Geita. Hapa tulipo tuko katika illusion ya Jema Africa na ni sehemu ambayo kama halmashauri ya mji Geita tunapata mapato kwa maana ya kodi ya huduma service levy wakati kutoka kwenye illusion zilizopo mji wa Geita. Mapato haya tunayapata kutoka kwenye hizi erosion za mji wa Geita ndizo zinazosaidia katika jitihada mbalimbali za maendeleo ya mji wa Geita kwa maana ya kujenga mji wa Geita na mpaka sasa unavyoonekana na maboresho yote yanayoendelea kuonekana. Kwa wastani wa mwezi hatuna wastani, lakini kiuhalisia kwa wiki tunapata wastani wa milioni 4.5, milioni 4 mpaka milioni 5.
Na hii inatokana na kwa sababu wazalishaji wa dhahabu wana vipindi. Mtu anapozalisha, anapokwenda kwenye elution plant ana process mzigo wake. Kwa hiyo kuna wakati tunaweza kupata mapato mengi zaidi kutokana na wingi wa wateja wanaokuja kwenye elution, lakini pia kuna wakati wateja wanakuwa ni wachache kutokana na kwamba kupata dhahabu ni process ambayo inaanzia kwenye plant, kwa hiyo inachukua muda.
Katika kuunga mkono jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria ya ukusanyaji wa mapato, mkoa wa Geita umedhamiria kuendelea kukusanya mapato yao kwenye dhahabu ambayo ni tunu ya mkoa huo.
Watazamaji wa MCL Digital, baada ya hatua zote za uchenjuaji wa dhahabu hapa Geita, leo utashuhudia live, utaona hii ni dhahabu ambayo imepatikana, na muda si mfupi mmiliki wa hii ataweza kwenda kupima na kujua ni kiasi gani kwa ajili ya kutoa mrahaba wa serikali, na ataendelea na utaratibu wake mwingine. Nikiripoti kutoka Geita, Johari Shani, MCL Digital.